Na hii ni Entertainment Discussion na tunakufahamisha tu mambo ambayo yamejiri na yanaendelea kujiri kwenye upande wa burudani. Sawa, kwenye ukurasa wa Instagram wa Rayvanny, anajiita Chui mwenyewe, ameachia tracklist ya albamu yake ambayo inaitwa Sound from Africa ambayo itatoka anytime. Sasa kazi ni nzuri na nyimbo zipo 23 mpaka sasa hivi kutoka lebo ya WCB. Humu ndani wamesikika wasanii wengi sana kutoka ndani pamoja na nje ya nchi. Kama kawaida, Diamond Platnumz yupo na ametokea mara kadhaa tu humu ndani, lakini pia hatimaye amemrudisha Saida Karoli. Kuna nyimbo inaitwa Mama humu ndani, Jux yupo, Mbosso ameshirikishwa, lakini pia mwanadada wetu Vanessa Mdee amesikika. Kutoka nje kuna Nasty C, Joy Boy naye amesikika humu ndani. Bana, kuna Chuchuma Remix, Frena yumo ndani ameshirikishwa, lakini pia Number 1 Remix pia ipo kwenye tracklist ya Sound from Africa na ameshirikishwa Enisa. Kama nilivyokuambia, nyimbo zipo 23 kutoka kwa Rayvanny, Sound from Africa WCB. So bad news ni kwamba juzi wakati tamasha limewashwa na Wasafi Tumewasha, ilikuwa baada ya tamasha hilo basi ifanyike after party na ilikuwa inafanyika Kidimbwi Beach. Nipata vizuri, na ilikuwa ni tarehe 31, yani jana Januari. Kila kitu kilikuwa fresh kabisa, lakini kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, Simba mwenyewe alicancel hichi kitu na akasema my beautiful people. Naomba ninukuu alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Amesema kwamba cancelled my beautiful people, ningependa niwajuze kuwa leo hatutakuwa na after party tena pale BEACH Kidimbwi. Siku ya leo tutaitumia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tamasha lililofana siku ya jana, lakini pia kumuombea ndugu yetu Rayvanny aweze kupona haraka. Kama ulikuwa haujui, wakati Rayvanny akiendelea na performance ya Tumewasha, Wasafi Tumewasha, kulikuwa kuna mazingira ya mvua na hii ilipelekea stage pale kuwa na kama majimaji kiasi fulani. So Rayvanny wakati akiendelea kuperform ama kutoa huduma yake kwa wananchi, ilitokea tu akatereza kidogo, so akakutana na hilo janga. Mpaka sasa tunadhani anaendelea vizuri na afya yake, lakini pia tutaendelea kukujuza kutokana na uongozi wa WCB utakavyokuwa unatoa taarifa. Endelea kubaki na Entertainment Discussion. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.